Nadhani hapa ndipo nimefikia mwanzo wa zoezi la kubusti nyimbo kama vile alivyoagiza Bwana Abeli kuwa unataka kujua namna ya kubusti nyimbo, basi nitabusti kama ifuatavyo. Hii nyimbo hapa ilipo unapoiona haijabustiwa, japo kwa nyimbo haijakamilika, lakini pia haijabustiwa. Kwa hiyo tuisikilize mwanzo hapa. Hapo tunaisikiliza mwanzo kabisa. Kwa hiyo tukishamaliza hivyo, tutakuja kuingia hapa ambapo pameandikwa open mixing mixer. Open mixer, ukisha click hapa itafika hii mixer yenyewe. Kwa hiyo ikishafika mixer hii hapa, utakwenda moja kwa moja kulia kwako, utakuja kubinya equalizer hii. Edit output channel setting. Kwa hiyo ukishafika kwenye edit utabinya hapa, itafika hii equalizer yenyewe. Sasa hii ndio itakuwa master yetu. Kwa hiyo mimi nina preset ambazo nimeziandaa, lakini leo sitafundisha hicho. Kwa hiyo nitaanza cha kwanza kabisa, tutakuja tutabinya hapa kwenye select in insert type 1. Select insert type 1, utaklik hapa moja kwa moja utapata effect zako hapa. Sasa hizi tunakwenda moja kwa moja hapa kwenye master. Hii ni mastering. Mastering utakwenda kulia kwako, utakuja kupata hii UV 22 HR. Kwa hiyo kisha ifungua hii moja kwa moja kitafika hiki kidude. Hiki kazi yake kubwa ni kukandamiza mziki, yani mziki usiyumbe yumbe. Kwa hiyo hiki kitakuwa ni cha kwanza kukifungua. Ukisha kifungua utakuja utabinya hapa pap, iwe 24. Kwa ukishamaliza hapa mziki wako utakuwa ni mzito. Alafu baada ya hapo nitakuja kufanya marekebisho. Nitafanya marekebisho na EQ equalizer. Hii ni Fab Filter, tunaifuata hapa Fab Filter hii. Fab Filter itakuwa na kazi kama ifuatavyo. Muziki wetu ni huu. Tutakwenda kwa haraka haraka, tutakuja tutabinya hapa mwanzoni hapa. Hapa pameandikwa 20. Ukishaweka tu hapa chini panaandikwa 20. Kwa hiyo ukishabinya hapa inafika hii. Sasa hii utakuja kwenye low cut hapa utabinya hii low cut. Ukishaibinya hapa ndio itakuwa tayari imeshakata. Lakini kukata hapa lazima kwa haraka haraka utaandika hapa, andika hapa mwenyewe 20. Kwa hiyo ukishaandika 20 utapiga enter. Sole hiyo imeenda juu. Kwa hiyo tunaanza upya hapa. Tunaanza upya. Tunakati iwe 20. Ngoja tushushe hii, ilifunguka hii. Kwa hiyo hapa tunaandika hapa, yaani iwe 20. Sole kidogo. Kwa hiyo tutabinya hapa, tutaandika 20, yaani kate 20. Kwa hiyo tukiweka okay, sawa, inakwenda juu, lakini utashusha hapa ibaki pale pale. Hapa imeshakata 20. Baada ya kukata 20 utabinya hapa, hapa uta right click, kitafika kimessage hiki. Hiki kimessage hapa kimekuja kwenye low cut pale, lakini kuna high shelf na kuna low shelf pale na bells. Tunakuja kwenye slope hapa. Slope hapa yani kwamba twende kwa pamoja. Slope ina maana kwamba mkunjo huu mkunjo ukunjweje. Kwa hiyo pale umekunja, umeenda karibia kama parallel, so nataka ushuke. Kwa hiyo hapa imeshushwa 12. Sasa sisi tushushe walau 24. Nadhani hapa ni 24, alafu tunaipeleka hapa iwe 20. Kishapeleka 20, basi bei zile ambayo ilikuwa haina umuhimu tunakuwa tumeshaikata. Tuta play muziki hapa. Tukisha play tutakuja kwenye mashaka kama vile mitaa hapa muziki kama unapanda kwenda juu. Kwa hiyo tutakuja hapa tuangalie kuna nini. Tutashika kilingi tutakipeleka juu hivi, alafu tutakipeleka na hiki tutakipandisha hivi. Nadhani unasikia.
Hizo frequency za juu hazitakiwi. Kwa hiyo hapa tutakata, tutakuja hapa tutaruhusu hapa kukata, tutabonyeza toa hapa kwenye kibodi yako, kisha bonyeza toa, utabonyeza 5, 5%, utapiga okay. Kwa hiyo itakuwa imeshashuka 5% pale. Tutakwenda mbele tena kidogo, tutakagua. Tutakuja hapa tunakagua hapa, tunapandisha ili tayari hapo unaona tutatoa tena, tutatoa 5. Kwa hiyo kazi yetu ni kutoa 5 tu. 5 tutatoa, tukishatoa 5 hapa tayari tutakwenda, usikate sana kwenda chini ukakata mpaka sana, hapana. Hii ni 5 tu hapa, 5 5 5 5 dB 5. Kwa hiyo utakuja hapa mbele tena kidogo utakagua, kisha kagua utapeleka hii mbele, alafu utapiga. Kwa utakuta hapa pana shida. Kwa hiyo kama pana shida utakuja utakiliki mara mbili, alafu utabonyeza toa yako 5, utapiga kliki itashuka. Kwa hiyo ikisha shuka, twende kwa haraka haraka maana muda sio rafiki. Utakuja utaangalia pengine ambapo panakusumbua. Mimi sijakushauri ufanye mara ngapi, ila isipokuwa utaangalia mziki wako unasumbua sehemu ngapi ambazo utazirekebisha. Kwa hiyo hapa narekebisha sehemu karibia ya mwisho. Kwa hiyo napandisha hapa pap na piga mziki. Hapo ndo pana shida. Kwa hiyo hapa napakata hapo. Natoa 5, napiga okay. Kwa hiyo nikishatoa 5 napiga okay, nakuja hapa mbele kwa fasta fasta tu hapa. Na play. Naichezesha hivi. Hapa pana shida. Hapa ndo pana shida. Kwa hiyo napakata hapo. Nikisha hapa itakuwa ni sehemu ya mwisho kukata. Nakata 5, nikisha kata 5. Nikisha kata 5. Tayari. Sijakata, sole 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 sole. Sole na toa. Toa 5. Ukipiga okay itashuka. Kwa hiyo ikishashuka hapa tayari nitakuwa nimeshamaliza. Nita play muziki wangu hapa. And then nitashika hapa mbele hapa nitanyanyua kidogo kupata high frequency ya mchicha. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimemaliza zoezi la kwanza. Zoezi la pili, la tatu, zoezi la tatu takuja ili nisikuelekeze sana sana sana. Naona niishie hivi hivi viwili, naongeza kimoja cha tatu tu. Cha tatu ni hiki hapa. Nakuja kwenye mastering tena. Mastering napata mastering stereo. Itafunguka hapa mastering stereo. Nadhani hapa ndo inafunguka. Kompyuta yangu ni ndogo kidogo, lakini tutavumiliana, tusubiri ifunguke, alafu and then niweze kuendelea kutoa maelekezo. Mr. Abeli, nadhani unanifuatilia vilivyo, ukipatikana pale Tabora Sikonge, nadhani ni Usunga tu. Basi ukishaifungua hii mastering stereo hii, hautakuwa na mbwembwe, utakuja kubinya hapa kwenye master hapa. Labda ni play kwanza usikie kabla sija boost hapa. Sasa na boost. Nadhani umesikia muziki umeongezeka. Kwa hiyo tutaangalia hapa, nitawasha na kuzima. Hapo nimezima, hapo nimewasha. Hapa nazima, hapa nawasha. Kwa hiyo hapa upande wa boost, kuboost muziki nitakuwa nimeshamaliza, zoezi langu linaishia hapo, nadhani umeshanielewa. Kwa hiyo tunaishia hapo. Asante sana Bwana Abeli toka pale Sikonge.